Kuna watu wanapenda kuniambia kwamba mimi nina pepo la ujuaji, yaani kila kitu mimi nakijua. Ni kweli kabisa, mimi kila kitu nakijua, kwa sababu sikusoma ili nifaulu niwe Tanzania One. Nilisoma ili nielewe na nitumie kile ambacho nimekielewa. Yaani kile nilichokisoma lazima kiwe na impact kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninajua vitu vingi sana. Ni kweli kabisa au mnapenda kusema kwamba nina pepo la ujuaji, kila kitu nakijua. Kwenye ujenzi kuna mtu anaitwa architect. Architect ndio mwenye jengo. Yaani nyumba unayoiona ilikuwa ni wazo la mtu, akalichora kwenye karatasi ndio akawapa mainjinia wajenge. Kwa hiyo architect ndio mwenye wazo. Kwenye movie kuna mtu anaitwa story and script writer. Huyo ndio mwenye movie. Akisema badilisha hapa, unabadilisha kwa sababu wazo liko kwenye kichwa chake. Sasa mimi ndio watu wa aina hiyo. Jambo lolote unaloliona lina muswada nyuma yake. Kuna script imelifanya liwe hivyo. Wewe unayependa kuniambia mimi ni mjuaji sana, hem, tengeneza hii picha kwenye kichwa chako. Tengeneza hii picha. Umeandaa mtaji wako labda wa milioni 20. Ukasema unaenda China, utakaa siku 3 na utakuja na mzigo. Umefika China, ukakuta China nzima ina maandamano ya wananchi wa China wakishinikiza serikali jambo fulani. Kumbuka wewe uliplani ukae siku 3 tu kulingana na bajeti yako. Sasa umefika umekuta China nzima, sio Beijing tu, sio sijui Huang, yani mnajua haya majiji mnayoendaga. Mimi sijawahi kwenda. Lakini umekuta China nzima imechafuka maandamano. Si ungeidharau sana serikali ya China? Sasa ndicho kilichotokea Marekani juzi. Nchi nzima, majimbo yote 50 yalikuwa kwenye maandamano ya kupinga utawala wa Donald Trump. Wewe unafikiri mwenye makosa ni Trump? Ukiwa na akili ndogo kama ya baadhi ya wanafunzi wangu, najua wanafunzi wangu wengi ni wa kijiweni, akili hawana, maana nimeishi sana kijiweni. Kwa hiyo najua akili za watu wa kijiweni. Akili za watu wa kijiweni wanataka matokeo ya chumvi kuwekwa kwenye mboga, ukakoroga tayari ladha imebadilika. Ndio maendeleo wanayotaka. Wasijue maendeleo ni mchakato. Sawa, hata matatizo unayoyaona yalikuwa ni mchakato. Sasa kumpinga Trump kwa aina ya utawala wake anaoendesha sasa hivi, ukiwa na akili ya kijiweni ambayo ndizo akili za Waamerika wengi, utakubali matatizo ya Waamerika ni ya Trump. Kama una akili ya kijiweni, akili ya kina democracy, uhuru uliopitiliza, lazima utaamini ni ya Trump. Tukirudi kwenye script, kwa sababu mimi ni script writer, mimi ndo mwandaji wa matukio yote unayojua wewe, nayajua. Trump amearithi matatizo. Tunavyozungumza sasa hivi, leo ni siku ya 20, serikali ya Marekani iko kwenye shutdown. Unajua maana yake? Niliwaambia serikali imefilisika. Serikali haina fedha za kuwahudumia raia. Yaani kama vile baba yako hana fedha ya kukuhudumia wewe ambaye unakula kulala nyumbani kwake. Baba yako alizoea kukupa labda 100,000 ya matumizi kwa wiki. Kuna watu wana miaka 30, 35 wanaishi kwa baba zao na mama zao. Tunajua. Kwa baba yako ameyumba, hana uwezo wa kukupa tena laki kwa wiki. Amejisqueeze, anakupa labda 35,000 kwa wiki. Nakupa picha kinachoendelea Marekani. Kwa serikali iko shutdown. Kuna wafanyakazi wanafanya kazi ndani ya serikali ya Marekani, hawalipwi mshahara. Maisha yao wanaendesha kwa kukopa. Hiyo ndio serikali ya Marekani, si ndio? Trump amearithi matatizo. Trump anapambana namna ya kuyaadapt haya matatizo ili serikali isonge mbele. Wanaoijua Marekani inavyojiendesha, Marekani sio ya Wamarekani. Na hata hawa waandamanaji wanasema hayo maneno. Marekani akiwa anaongea kwenye hizi platform zao, ataanza kujitambulisha, I am European descent, I am immigrant. Lazima waanze kutaja hizo vitu. Kwa nini? America is a broken piece of, I don't know, sijui nisemeje. Yaani Marekani ni sawasawa na mtu ambaye yuko kwenye shimo refu sana, alafu hilo shimo lina maji. Kwa hiyo huyu mtu anajaribu kutoka kwenye hilo shimo, akishika ukuta wa shimo unateleza, akishika mzizi unateleza, kila anachokishika kimtoe kwenye hilo shimo kinateleza. Alafu hilo shimo kadri muda unavyosonga mbele maji yanazidi kujaa. Maana yake maji yakijaa huyu mtu atafunikwa na atakufa. Ndiyo picha unaweza ukaitengeneza kwa taifa la Marekani. Maandamano kama haya yalivyofanyika, unajua kilichoathirika? Thamani ya dola kwenye soko la dunia imeshuka. Tunajua dola bado inashikilia biashara nyingi duniani, lakini Thamani ya dola miezi miwili iliyopita na leo ni tofauti. Kila mshale wa saa unavyozunguka, thamani ya dola inashuka. Lazima Trump apagawe. Watu wanataka wajue sababu kuu kabisa ya haya maandamano ni nini. Trump ana sera tata sana anazozitekeleza katika serikali ya Marekani. Kwanza ana sera ya uhamiaji ambayo video zake huwezi kuposti hapa YouTube. Ni ukatili uliopitilizwa. Yaani sijui akina Martha Karua na akina Boniface wa Kenya wangekuwa wanaishi Marekani wangesemaje. Lakini kwa sababu wanaharakati ni mapapeti wa capitalist, yani wanyonyaji katika kuwapumbaza watu, akina Martha Karua na Boniface wangefungishwa midomo tu, kwa sababu wanaharakati hata wa Marekani wako kimya kwa unyama unaofanywa na watu wanaitwa ICE. Cha kwanza kabisa ni unyama ambao ICE wanaotekeleza. Picha za ICE huwezi kupost kwenye YouTube. Watu wanashare na mimi sana, nazo nyingi mno, lakini huwezi kuposti picha za ICE. Namba 2, Trump anataka kumilitarize nchi nzima, kuitengeneza, kufanya nchi nzima ya Marekani iwe chini ya jeshi ili kucontrol uhalifu. Kwa nini Marekani iwe ni nchi ya uhalifu kiasi hicho? Jibu ni moja tu, watu wanatafuta riziki. Riziki zimeshikiliwa na watu wachache. Sera za Marekani, riziki ni ya wachache. Hasa wengine wanafanyaje? Ndugu zangu, binadamu akikosa chakula huwa anageuka kuwa sio binadamu, anakuwa mnyama. Yaani hiyo ni feel naweza nikakushuhudia hata mimi mwenyewe. Kwa sababu ni situation nimeshaipitia kwamba kuna mtu alitaka kunipeleka polisi mimi katika masiara ya kijiweni. Unajua kijiweni tuko jobless, tunasubiri kazi. Sasa kila mtu ana stress zake pale kijiweni. Mtu una siku tatu siku nne ujala, umetulia tu, lakini unajaribu kuisukutua akili yako namna ya kuadjust maisha. Alafu mtu anakuletea masiara ya polisi. Kwa nini usimuue huyo mtu? Kama unakwenda gerezani uende gerezani, au kama watu wanakuua wakuue. Yaani kama kuna mtu ni sehemu ya kukuongezea tatizo unalopitia, kumuua ni jambo dogo sana. I can testify to you. I've been through that feeling. Yule jamaa mimi ningemuua, ni rafiki yangu sana, lakini I'm telling you, kama polisi wangenibeba nikaenda gerezani nikarudi, yule jamaa mimi ningemuua. Mwanadamu anapopitia stress, alafu anapambana kujikwamua kwenye ile stress, alafu wewe ukawa sehemu ya kumwongezea ile stress, mwanadamu anatoka kuwa mwanadamu anakuwa mnyama. Sasa Marekani kuna watu wameshageuka kutoka kuwa wanadamu wamekuwa ni wanyama, kwa sababu tu wanapambana ili waendelee kuishi katika uso wa dunia hii. Wanatafuta chakula cha tumboni. Alafu kuna watu wanaingiza mabilioni na mabilioni dola kwenye benki zao. Ni mfumo wa maisha walioandika wa Marekani. Kila kitu kina script. Mimi ni script writer. Kila kitu kina script. Wanafikiri tuko hapa sasa hivi hatuelewani lugha moja wa Tanzania. Ilianza juzi wala jana. It's scripted. Sawa eh? Yaani Mungu akupe uwezo wa kujua matatizo yanavyoandikwa. Sawa eh? Ukitaka kuua matatizo katika jamii, hakikisha wale watu wana uhakika wa kupata mahitaji muhimu ya kibinadamu, kwa sababu wanadamu wanazunguka zunguka kwenye uso wa dunia hii wakiangalia ni wapi riziki inapatikana. Hiyo tu basi. Hakuna mtu anayetoka nyumbani kwake kuhamia sehemu nyingine kutafuta sehemu ya kulala. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo matatizo ya Wamarekani, number one, wamelelewa kwa kudekezwa, kwa kudanganywa sana. Kuna wale watu wanatengeneza zile video, what comes in your mind when you hear the word Africa? Anakwambia nikisikia neno Afrika nahisi umaskini, sehemu kuna giza, kuna wanyama wakali, njaa.
Apparently there's nothing in Africa. It's dry, it's poor, there's no water, it's all dirt and dust everywhere. I think they lied to us. Huh? They lied, they definitely lied. Can you see all that? Can you see them starving children with flies in their eyes? Pot bellies, dirty roads. You can't. Keep scrolling.
Wamedanganywa hivyo na serikali zao. Kwa nini walidanganywa hivyo? Ili waweze kuporwa pesa wakiambiwa zinakuja kusaidia Afrika. Au sometimes wanaweza kudanganywa kwamba Afrika kuna ugaidi. Wanaporwa pesa zao zinakuja kuvamia Afrika kama kwa Libya. Yaani nini maandamano ya No King in America? Kwa sababu wa Amerika walilelewa kwa demokrasi, uhuru uliopitiliza, wakidanganywa kila kitu ni goody goody. Dunia imebadilika. Kama huwezi Kuicontrol nature ikupe chakula, bali ulidanganywa kwamba kuna kikundi cha watu kitaicontrol nature kwa faida yako wewe. Huo ulimwengu is done. Kwa sisi tuliolelewa kwenye uhalisia wa maisha, tunajua kwamba maisha ni lazima we control nature. Ndivyo wa China wamelelewa. Hata watu wanaoishi kwenye mtandao wanaangalia hivi video vya watoto wa Kichina wanavyolelewa, kwamba kwenye uhalisia wa maisha, na sio kwamba mwanadamu yuko fake kiivo. Mimi nimekuwa nikiwaona wadogo zangu akishaanza kutambaa tu anapenda kufanya kile kitu ambacho mama anakifanya. It's a nature of a human being. Akiingia duniani anataka aonyeshe thamani yake. Ni kitu gani nataka kusema? Waamerika ni too late, wameshachelewa sana. Wanalilia demokrasia, uhuru. Unajua Waamerika wako huru eh? They are in slavery mode. Na wanajua wenyewe, sio kwamba hawajui. American are in slavery mode, wako kwenye utumwa. Msikilize huyo mzee anachokisema.
I'm talking about a billionaire class who believe that they have the divine right to rule and who not only want massive tax breaks for themselves, but who reject any form of accountability or checks on their power. We will not move toward authoritarianism in America. We, the people, will rule.
Umeona eh? Na huu ndio ujinga ambao hapa kwetu mimi naukemea, wachache kumiliki uchumi wa nchi. Niwakumbushe Watanzania, uchumi wa Watanzania unatakiwa uendeshwe na Watanzania, not a bunch of hooligans who decide the price of products all across the Tanzanian market, the price of food, the price of housing, the price of fuel, everything. Yani kuna kikundi cha watu kinaamua gharama za maisha ya watu. It's dangerous. Watanzania, hawa ndio baba wa democracy. Wanatufundisha nini? Kila siku kuandamana. Every single day there is protest in America. Every single day there is gunshot in America. Every single day there is violence in America. Hiyo nchi ndio hii mnasema itashindana na China. Most of Americans are living in a fantasy world. Amerika wanaishi kwenye dunia ya kusadikika, hawaishi kwenye dunia halisi. Ukimgusa Marekani kwamba democracy, democracy, rule of law, democracy. Hawajui democracy, rule of law ni script tuliaziandika sisi walimwengu, namna ya kuimiliki Amerika sisi. They don't know, they gotta know. Watanzania, kinachoendelea Amerika ndicho wanachokipigania kiingia hapa kwetu wanasiasa wetu, au ambao wanawahubiria maendeleo huko kwenye majukwaa ya kisiasa sasa hivi kwamba wataleta maendeleo. Sio sisi tuandike mswada wa maendeleo alafu wao wasimamie. Eti wao ndo watatuletea maendeleo. How? Watatuletea wa China, watatuletea wa Marekani, watuletee maendeleo. Really? Nchi ipi imejengwa na wageni? Kazi ya wageni kuja kunyonya na kuondoka. Taifa letu lina msingi wa kujijenga wenyewe. We gotta go back to that foundation. Tuanze kulijenga taifa letu. Kwa Marekani somo kubwa sana. Ujinga kama huo huwezi kuona China. China wako busy kujenga madaraja, kuijenga dunia ambayo dunia nzima inashangaa. Watanzania,
Hali ya hewa katika jiji la New York City, January, February, March. Wapenzi watazamaji na ambao munaishi katika jiji la New York City, utabiri wa hali ya hewa March, utabiri unaonesha kwamba ice watamwagika vya kutosha, ila sehemu ambazo utamwagwa ice ni sehemu za maofisi tu na si barabarani kukamata kamata. Kutokana na hali ya hewa, inasemekana wakimwagwa barabarani wataleta taharuki, watu kuanza kugongana na kuruka matreni. Kwa vile wameangalia kwamba hali ya hewa itakapokuwa ice wamemwagwa mabarabarani kutaleta taharuki. Kwa hiyo watakachokifanya, wataingia ofisi hadi ofisi na sehemu zenu za kazi. Utabiri wa hali ya hewa namba 2, kwa wale ambao mna kesi za ndoa, utakapoupata ujumbe huu, la utaendelea kuniona kwenye peji yangu nikichaa na ninawehuka, basi kitakukuta kitu utakuja kutukumbuka. Fungasha kilicho chako, fungasha kilicho chako. Zile tabia za kuolewa mukakutana kwa loya, sasa hivi munaekewa maspai.
Maspai ambao munaekewa ni kabila lako. Ikiwa wewe ni Mtanzania, basi ogopa sana Watanzania. Baadhi yao wako kwenye vitengo, baadhi yao wako kwenye vitengo, usiwachukulie poa. Maspai munaowekewa ni kabila lako na kutoka nchi yako. Kwa wale ambao wamejipiga kesi za kishoga kwa wanaume, atatokea mwanamke mwenye BMW new model akiwa na kitita cha pesa, akiwa kavalia vibaya, hatari, anatisha, atakuingiza kwenye 18. Anakuwa yupo kazini. Kwa hiyo ninawatahadharisha mapema hapo. Akitokea mwanamke aka fall in love, kuwa makini, huyo ni wazee wa makoti wauza mawigi, utakwenda kujishtukizia. Siku unakwenda interview, unawekewa faili lako juu ya meza bila ya kutarajia. Kwa waliojipiga kesi za kisagaji kwa wanawake, atatokea mwanamke lesbian, yani sagaji moja amazing, likiwa lina matatuu, likiwa sagaji limekolea nazi, litakutongoza kama kukutesti kama kweli unasagana. Sasa akili kichwani mwako, yuko kazini, yuko kikazi. Sio kila unayemuona anawehuka, wengine wako kikazi, wako katika doria. Na ndio maana ukaambiwa katika jiji la New York, kila ukitembea stepu tatu unaandikiwa neno linasema if you see something say something. Kwa hiyo nime see something, sasa nakuja kusay something. Ndugu zangu wa Tanzania, utabiri huu wa hali ya hewa utakapokwenda kuupuuza, utakwenda kujipanga mbele ya safari. Ndoa za sasa hivi si zile ndoa tulizoolewa sisi, za kwamba munaonana siku ya interview na kwa lawyer. Za sasa hivi zina mambo mengi. Sasa kwenda kwenye kurenew sasa. Utakapokwenda kurenew green card yako, ndugu yangu, unatakiwa upeleke mashahidi 12 waliokuja kwenye harusi yako, wakatoe maelezo jinsi gani na muonekano upi waliouona kwa mumeo ama kwa mkeo. La huniamini, utakwenda kukutana na hicho kisanga mbele ya safari. Ngoma imekuwa tight. Uliyeoa, uliyeolewa, tafuta kizungu chako, na maanisha agiza kwenu kijini kipandishwe ndege kiwe kina pembe, kwa sababu kuolewa na Mmarekani mweusi shughuli si ndogo, ndugu yangu. Nadhani mnawaona Wamarekani walivyo, tabia zao, baada ya Iblis na shetani wa pili Mmarekani mweusi. Sasa ndugu yangu, ukapambane na ndoa yako, ukubali mateso, lakini mwisho wa siku unaangulia rangi ya kijani kama bendera ya CCM. Asanteni sana kwa kuangalia utabiri wa hali ya hewa utakao kuja kutokea March. Utabiri wa hali ya hewa March, January, February, March, kitanuka vibaya mno ndani ya jiji la New York City. Kwa ambao mko mabasement, ndugu yangu, ni kuyapiga mopu na kuyafagia kama tulivyoongea, kwa sababu ilikuwa meya wetu anapambana mahakamani, lakini naona washafikia muwafaka kwamba hawatatawanywa ice mabarabarani kuleta taharuki, lakini watafuatwa watu makazini. Kila kazi watakuja kwa kushtukizia. Anagonga anakuja. Kama una kriminali ndugu yangu, unakwenda kumalizia kesi ukiwa ndani ya ndege mpaka utakapotua kwenu huko. Nadhani ninavyosikia wanatafuta Afrika ambayo itakayokubali, tutakwenda kumwagwa hapo kama machungwa. Mambo yakiwa mazito ndugu yangu, na mimi nakuwa mafia na change ndege angani ndugu yangu, mara twap na kwenda kutua island. Na kule nina faili langu, basi weye na kwenda kuyafufua mambo upya.
Tuelimike, tusio wasomi.